Mfuatiliaji wa Top Level Tz, jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea wewe habari ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii, tunakusogezea hapo hapo ulipo. Ebana, leo nimetembelewa na mgeni hapa. Huyu ni kaka wa Harmonize. Ana vitu vingi sana, amesema anataka kuambia mashabiki wa Konde Gang wakae mkao wa kula. Bwana bro, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Ya, niko poa.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Mtaani?
Ya mtaani sasa hivi kutokana na hali ilivyo kwa sasa ulimwengu unaenda kupokea kitu kipya au dunia inaenda kupokea kitu kipya, kitu ambacho ni mziki mzuri, sio kitu kwamba kitu gani, ni mziki mzuri ambao waliumisi Watanzania wengi au waliumisi mafansi wengi wa Harmonize na Mbosso kuona kazi ya pamoja.
Ndio.
Nani asiyofahamu ambaye anatazama mitandao ya kijamii kuanzia juzi, jana na leo hii kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo nipo hapa kusema kwamba mashabiki na wapenzi wa mziki mzuri, mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang watarajie kupokea kitu kizuri kutoka kwa Mbosso Khan na Harmonize. Kumbuke kwanza kuna kitu kimoja au surprise ambayo watu wengi hawafahamu kwamba Harmonize alitangaza au ametangaza tangia awali kwamba anatoa album mpya ambayo inakuja kwa jina la 31.
Ndio.
Na kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinahusishwa katika hiyo album zimeachiwa na zinafanya vizuri.
Watu lakini wanasema hiyo album kuna uwezekano ya nyimbo zote ambazo zipo kwenye album zinaweza zikawa tayari Harmonize kashazitoa na album inaweza ikawa haina tena ile ladha kwa sababu nyimbo zote zinakuwa zishatoka.
Nisikilize kwanza, ni sahihi unachokisema na nilikuwa naendelea. Ni kwamba kuna nyimbo baadhi zitakuwepo na kuna nyimbo hazitakuwepo. Nyimbo gani zitakuwepo na nyimbo gani hazitakuwepo? Zile ambazo anaona kabisa kwamba hizi nimeziachia muda mrefu, mashabiki wamezisikiliza na kuzitazama, kwa zile zitawekwa pembeni. Kuna kazi mpya ikiwepo na hii ambayo ya Mbosso Khan na Harmonize, hii pia itakuwa mojawapo itasikika katika hiyo album mpya.
Umemzungumzia Mbosso kuwa kwenye album mpya. Na tumeona kuna clip zina trend sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mbosso akiwa katika studio za Konde Gang. Hii nayo iko vipi?
Na ndio maana nikasema kwamba dunia inaenda kusimama, au Tanzania au Afrika Mashariki inaenda kusimama. Kwa nini? Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Mbosso Khan na Harmonize kuachia ngoma ya pamoja. Hiyo lieleweke kabisa. Hilo lifahamike kwamba Harmonize na Mbosso tangia ulimwengu umeumbwa hawajawahi kuimba nyimbo ya pamoja hata siku moja. Wapo ndani ya Wasafi, hata Harmonize alipotoka ndani ya Wasafi akaanza kujitegemea na kuanzisha lebo yake ya Konde Gang, hawajatoa kazi moja hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza watu hawa au icon ya Tanzania sasa hivi kwa mziki wanakuja kufanya kazi ya pamoja.
Konde Gang kwa nini wamemchagua Mbosso?
Kwa sababu ndio maana nikasema hapo awali kwamba cha kwanza kabisa ikumbuke kwamba Harmonize sasa hivi ni msanii pekee anayewakilisha Tanzania. Na Mbosso unafahamu kabisa kwamba sasa hivi yupo katika level gani tangia alipotoka kule upande wa pili akaanza kujitegemea, yupo katika level gani. Kwa hiyo watu hawa uangalie kwamba mashabiki walikuwa walimisi sana au wanahitaji kwamba hata siku moja angalau waweze kuimba nyimbo moja. Yeah. Kwa hiyo ndio maana leo hii kwamba Harmonize akaona wakati sahihi wa kuimba au kutoa kazi kali ili mradi kwamba pia ilete chanya ya mashabiki au kuleta ladha tofauti ya muziki wa Tanzania.
Tunajua Harmonize ni mkali kwenye uandishi, lakini Mbosso naye ni balaa. Harmonize ataweza kumpoteza?
Nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, yani mimi hapa kwanza, cha kwanza siongee kwa ushabiki na siongei kana kwamba namtetea Harmonize kwa sababu ni familia. Lakini katika Tanzania hii hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumweza Harmonize kwa uandishi wa nyimbo mzuri. Kwa hiyo akija kichwa kichwa Mbosso atakula za kichwa.
Atakula za kichwa.
Akija kichwa kichwa na atakula za kichwa vile vile. Kwa hiyo aje kwa kutulia, afuate zile protocol za mziki unataka nini. Labda angalau unaweza kuendana naye.
Kipindi cha nyuma hapa kuna clip zilikuwa zina trend sana kwa mitandao ya kijamii ambazo zikimuonyesha Mbosso alikuwa anasema hana ushikaji sana na Harmonize. Kwa nini leo tunaona Mbosso yupo na Harmonize wanafanya kazi pamoja?
Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Kuna kauli inasema, wazungu wanasema life is change anytime. Yaani kwamba muda wote maisha yanabadilika. Unajua Watanzania wengi au mashabiki wa mziki wa Tanzania Wanapenda sana vitu vya unafiki unafiki. Kwa maana hata wewe mwandishi unaona sasa hivi kwamba kwa nini alisema hivi na leo hivi. Haya mambo mimi kwangu naona yashapita. Na ikumbuke kwamba hiyo kauli alitoa kwa kipindi gani au wakati gani. Kwa hiyo wakati ule tofauti na wakati huu. Kwa hiyo hiyo sioni pointi ya mashiko mashabiki au wapenzi wa mziki kukaa na kutafakari kwamba kwa nini Mbosso alisema hichi, kwa nini Mbosso alisema hichi leo hii, kwa nini wanaimba nyimbo za pamoja. Mimi naona hiyo point haina mashiko kwangu na hiyo ipuuzwe, na tuwaombee hawa watu watoe ngoma kali ili yani tufanye kazi.
Unataka kuniambia Mbosso kutoka WCB ndio kumemtengenezea nafasi kubwa kufanya kazi na Harmonize?
Nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, cha kwanza ifahamike kwamba nilikueleza hapo awali kwamba Mbosso Khan na Harmonize hawajawahi kutoa nyimbo. Ukiachilia hiyo kwamba sio washikaji, na sababu kuu ni hiyo kwamba ni Harmonize baada ya kutoka kule au kung'atuka Wasafi. Kwa hiyo alipotoka lebo zima au kundi lizima la WCB wakamtengezea uadui nani? Harmonize. Lakini sasa hivi kitu gani kinakuja kufanyika? Kwamba alipotoka kule Mbosso Khan amekuwa na nafasi kubwa, au kwamba ule ushikaji kuona kwamba kile ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa hakiko sahihi katika maisha yetu ya kibinadamu. Kwa hiyo kwamba kuna mziki afu kuna maisha mengine. Kwa hiyo sasa hivi unaona kabisa kwamba watu hawa wanakuja kuachia ngoma kali na wanathibitisha kwamba ile ilikuwa ni moja ya yani tuseme kama bifu la kutengenezewa. Kwa maana kwamba kule alipokuwepo kule kwamba haiwezekani ukafanye kazi na Harmonize mtu ambaye kashatoka huku. Kwa hiyo ukumbuke na uone kabisa hapo kuna kitu kilikuwepo ndani yake hapo.
Lakini sasa mtandaoni huko watu wanasema kwa nini afanye kazi naye wakati alisema kwamba hana ushikaji sijui nini na nini, vitu vingi sana vikanani.
Na ndio maana nikasema hivi, vitu hivyo tuachane navyo, tuviweke pembeni. Unajua vitu kama hivi ndio mwisho wa siku mambo kama haya yanaturudisha sana muziki wa Tanzania. Na ndio maana hata mimi leo hii huwa sometimes naangalia wasanii wale ambao wapo ngazi ya juu, yani wasanii ambao wanatazama kabisa kwamba sasa hivi Tanzania tuna wasanii hawa kidogo wanawakilisha, na kuna wasanii wengine wanajitafuta. Sasa unafiki wao ndio unafanya mwisho wa siku mpaka leo hii hatutoboi kwenda kimataifa.
Unafiki. Kina nani sasa?
Unafiki, unafiki.
Mashabiki au wasanii au ni nani mnafiki hapo?
Kuna kitu kimoja, kuna wasanii baadhi yao wakishona wasanii fulani wana mafanikio hawapendi. Iko cha kwanza. Na mashabiki zao vile vile ambao ndio hawa hao mashabiki au mafans tuseme kwamba na wao pia hawapendi kuona kwamba msanii fulani enda fulani, msanii wao wanataka yeye ndo aende juu. Lakini wakumbuke kwamba kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake. Lakini ukileta unafiki, unafiki, unajua wabongo siku zote wanapenda sana umbea umbea. Yaani hapa ingekuwa tunaongelea umbea, ndio mtu anatega masikio na kukusikiliza, lakini ukimwambia ukweli anakasirika na anaanza wa matusi, kitu ambacho ndio maana mziki wa Tanzania hauendi mbele. Na ndio maana nakwambia hayo maneno au hizo maswali ambayo hana faida, hayana msingi, hebu wa Tanzania tuachane nayo. Tuache watu wafanye kazi, tujipange kupokea kitu kizuri na mziki mzuri ambao hata siku moja hatujawahi kusikia katika masikio yetu haya. Yeah.